Tunamchagua tena mchungaji kio. Kwa mfano wiki ijayo tutamweka mafuta mchungaji kiongozi ambaye ameteuliwa na Msamaria, sio mimi. Msamaria atateua mchungaji kiongozi, sio mimi, kwa sababu mimi yule mchungaji kiongozi hawajibiki kwangu, anawajibika kwa nani? Sijui mnaelewa. Sasa anaweza akakuchagua wewe, akakuchagua wewe, atakayemtaka. Ama katikati yenu humu hatamchagua, atachagua kwa hawa wapya, atatafuta huku, atasema huku ndani namtaka Rehema ndo awe mchungaji kiongozi. Sasa cha ajabu, mnaweza mkawa mlikuwa na Msamaria miaka yote, alafu akachaguliwa Rehema. Itabidi muyakubali kwa sababu yeye ndiye amemchagua kuwa mkuu wa wachungaji. Pigie Yesu makofi kama mnanisikia. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo katika uongozi kuna na kuongozwa. You can be a leader but you are under a leader. Na huwa tunasema kiongozi mzuri ni yule aliyekuwa mfuasi wa kiongozi. Na ndio maana tukasema sura ya 6 kitabu cha Daniel, uadilifu na nini? Na uongozi. Kwa hiyo tunadili na hili jambo perpendicularly ndani ya siku hizi 5, na utakuja kugundua kwa nini mambo yanaharibika kanisani kwako, kwa nini mambo, yani unakuta kwamba jambo ambalo wangelifanya viongozi wale watatu anataka alifanye Dario. Yani hiyo ni mistake kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu amesoma huo mstari ameuona kwamba wengine watatu walichaguliwa kuwa juu ya wale wengine. Anza kusoma, endelea kusoma.
Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao.
Ehe. Aha. Sasa Bwana asifiwe. Komea hapo rafiki. Kwenye wale watatu waliokuwa wanauona uso wa mfalme kila siku, yani kama kwenye senate, kwenye kale kabaraza kama karaisi na watu wake wale wanne, four leaders. Hapa kanisani hilo jambo linaendelea, lipo. Hapa kanisani kuna katibu mkuu, kuna askofu msaidizi, mchungaji kiongozi, pamoja na nani mwingine mnamjua tunaokaaga naye, na mjumbe wa bodi mmoja, na hapa alikuwa Benja. Yaani hawa wanakaa kikao kao, wanakutana na kakiziba. Kwenye day to day operation ni askofu msaidizi, mchungaji kiongozi na katibu mkuu. Hawa watatu huwa wanakuja kuniona mimi askofu, kuniuliza tunafanyaje, tunafanyaje. Haleluya. Haleluya. Is that you are reading? Unaona namna ya kuendesha kanisa lako bila mgomvi, bila tatizo. Na Daniel alikuwa ni mmoja wa wale wangapi? Watatu. Wangapi? Watatu. Na hapa nataka niwaombe viongozi wote mnaonisikiliza, usikubali kuongoza viongozi 100 bila kuwa na secret people na wale special people ambao wanaweza kuwa karibu na wewe sana. Hawa huwa wanazuia uhaini, hawa huwa wanazuia mabaya, na hawa huwa wanakubeba wewe kama wewe. Nitasema kule part 2 tutakapokutana, bado nafanya kama utangulizi. Lakini truly mnaonisikiliza mnaweza mkanisikiliza. Wachungaji wenzangu mliokuwa mnajiuliza mbona kanisa lile hawavurugiki, hakuna mtu anaweza kuasi akafanya mabaya. Huwezi pita hiyo ngome. Yaani umpite katibu, umpite askofu msaidizi, umpite mchungaji kiongozi, unifikie, ni kazi. Hata juzi kati hapa mtu aliniletea radio audio imerekodiwa inawadiscuss hao watatu. Nilipokisikiliza nikasema huyu hajui ninachokiongea. Hajajua this is the caucus that has been made. Kwenye serikali eneo hilo ndo eneo la figisu. Kule anatakiwa akae mkuu wa usalama wa taifa, akae waziri mkuu. Unaisikia hiyo kitu? Akae mkuu wa majeshi na mkuu wa polisi, wakae watano kule, wanakaa, wanatakiwa wakae watano. Yaani hao watano huambii kitu kwa bwana wao, hata kama umeona kitu cha kweli na ni cha hatari.
Unaweza ukapeleka kwake akakwambia sawa na kuelewa. Kumbuka kuamini kuliko wao. Bwana asifiwe. Na hapa ndo wanawaeleza msiwashtaki wachungaji kwa askofu, kwa sababu ninyi hamjawahi kuwa na majukumu kwake. Yaani ngoja nikueleze, ukimkuta mchungaji anatenda makosa ukaleta maneno yake kwangu moja kwa moja, sitakusikiliza. Nitakutaka ukutane na katibu, ukutane na askofu na mchungaji kiongozi kwanza. Kama mchungaji kiongozi akileta hiyo information, ni vyepesi kukutumbua, kwa sababu mimi namwamini yeye sana. Ndio maana viongozi wakubwa tunauawa mapema. Kwa nini? Tunaamini tunaofanya nao kazi ni watu bora, kumbe wenzetu wana mipango mingine. Nikwambia juzi tu hapa nimepewa clip. Ninayo. Walimrekodi mtu fulani anamsema Msamaria, anamsema Eze, anawasema kanisa limekuwa. Nikasikiliza, alafu baadaye nikasema huyu ajue anachokifanya. Yaani mimi ndo nimempaka mafuta Msamaria, mimi ndo nimempaka mafuta katibu mkuu, mimi ndo nimempaka mafuta mchungaji kiongozi. Sasa wewe unategemea nitakupenda wewe kuliko wao? Yaani wewe tutagombana na utanichukia na sitakupenda milele, kwa sababu najua wewe hujawahi kuongoza hawa watu. Ni kama kwenye serikali, ukimsema vibaya waziri mkuu, rais anakufuta kazi. Kwa hiyo ni lazima mjue this thing it is in the Bible. Ndio maana wana washauri wachungaji wenzangu, kwenye hii caucus ya watu watatu, mke wako asiwepo. Akiwepo mkeo utaua wengi, utakuja kuweka na wivu wa mke, utawamaliza watu, kwa sababu ile ni nyeti. Na kesho nitaongea kwa kina hiyo sehemu ya watu watatu, majukumu yao na namna ya utendaji wao, na mtaanza kupata picture kwa nini familia zinaparaganyika. Ukitaka ujue familia strong ambazo kuzivunja ni ngumu, ni familia yangu. Mimi huwezi vunja kwa sababu ni strong. Ustrong wake umebengwa sehemu ngapi? Ya kwanza, we trust God. Ukitaka kuongea na mke wangu chochote, elewa na kijua. Kwa hiyo kabla hajakutana na wewe au kabla hajafanya biashara na wewe au kabla hajazungumza na wewe, taka usitake atanambia. Akishanambia mimi na yeye namwambia, mwambie huyo mtu akupe muda wa maombi. Tutakwenda mbele za yeye aliyetukutanisha Mungu kutuonyesha direction. This is the strongest power we have. Kuna biashara itakiwa afanye juzi kati hapa ya pesa kama milioni 150. Nikamkatalia. Nikamwambia tumuombe Mungu kwanza. Niliwapa story wakati ule binti yule Flora ananiletea milioni 60. We had a talk with my wife that it is a blessing to our family or it is a distraction. We need to pray first. Jambo la pili ambalo huwezi katika strong families ambazo tunawaeleza leo na siwezi kuwaficha kwa sababu niko kwenye somo la uongozi. Familia iwe strong, lazima watu wawili ninyi mzungumze sana kwa habari ya past na future na present. Msipozungumza mnapotea. Kama kuna kanisa strong sana mpaka hata waliohama waliowahi kuwa viongozi hapa hawaelewi, ni Sauti ya Shangwe. Ni strong. Kwa nini? Ile caucus ya watu watatu wale, Msamaria, Kakiziba, Ezekiel, alikuwa ni Joel, Msamaria, Kakiziba. It was strong. Na ndio maana hata usingeweza kuvunja. Unajiuliza hao watu wanafanyaje? Mbona tunatafuta maneno lakini stili bado wanape? Ungekuta mimi namgombeza Joeli kama kitoto, lakini dakika mbili tu tuko kwenye kikona tunazungumza. I was teaching my brother one day that when we are talking, come on. Do you see this one? Come another one. Mwingine mmoja aje.
Aje mmoja. Check this. Kaki, Sauti ya Shangwe imetengenezwa kwa mfumo huu, na ninapendekeza makanisa yote muwe hivyo. Kinga mgongo mama, brother. Kinga hivi. Kinga kwa huyu mgongo hivi. Sisi tunaishi hivi. Mnaona hii? Yaani sisi unaotuona kanisa letu liko hivi. Mnaliona hili kanisa? Ndo kanisa letu lilivyo. Ukija hivi huyu anakuona, huyo huko atakuona na huyu atakuona. Yaani weka mgongo wako vizuri, yani mgongo wako ukamatane na wa kwangu. Namna hii. So when you come this end I see you, you come this end Msamaria sees you, you come this end Ezekiel sees you. Kabla Ezekiel, ukija namna hii I can see you. Ukija namna hii Joeli anakuona, ukija namna hii Msamaria anakuona. Kwa hiyo ukiwa ni Mary Katara, ukiwa ni mtukanaji, ukiwa ni mwenye maneno, ukiyaleta hapa Joeli atayaona, atanivuta. Oya, unaliona hilo linakuja? Tizama vizuri. Tunaangalia. Huyu anaona, oya, huku inakuja. So we live in this. Ukitupush hivi huyu anazuia, ukipush hivi huyu anazuia. So we are stable like this. Ukipush tunakaa pale, na ndio maana hamwezi kutuangusha. A church must be like that. Kanisa lazima litengeneze macho kila upa. Is what Darius did. Hawajaelewa? Kuna mtu ameelewa point inayosema? Kama mnataka kuongoza makanisa yenu yaende, lazima liwe na macho kila sehemu. Sasa comes my dears, John tena. Kumbuka tuko kwenye Daniel sura 6 mstari wa 2. Mko na mimi eh? Nazungumzia mstari wa 2. Niko mstari wa 2, sijatoka, niko hapo. So in this manner, kwa namna hii, hakikisha mgongo wako umegusa mgongo wangu namna hii. Kwa namna hii, kwa namna hii. In a spiritual world, kwenye ulimwengu wa roho, manake mimi naona, huyu anaona, huyu anaona. So tukitawanyika hivi kimwili, huu umoja wa ulimwengu wa roho unabaki kama ulivyo. That's why ukileta maneno yoyote kuhusu viongozi wangu unakuwa adui yangu. Awe huyu mke wako umemuoa, awe huyu ni mume wako umekuoa, akishaingia kwenye ile kokasi ya watu watatu wa Sauti ya Shangwe, tunakuwa maadui. Yaani mimi sijui Benja, sijui mama mchungaji. Yaani mama mchungaji ukishagusa Msamaria, ukishagusa Eze katibu, manake mimi na wewe urafiki umefanyaje? Benja akishamgusa Msamaria, akishamgusa Eze, urafiki umefanyaje? Manake mtu akimgusa Eze, manake urafiki, yani we live like that in the spirit. Means you can't touch the Holy Spirit, you can't touch God, and Jesus remain working for you. Huwezi ukamgusa Roho Mtakatifu, ukamgusa Mungu, Yesu akakaa na kwambia amen, amen, ataweza? That's why kwenye uongozi wetu wa kanisa hili, wewe ni mke wake, sijui ni mume wake, nyumbani. Tukishaingia kwenye majukumu ya Mungu, achana na sisi. Haleluya. Unaweza uketi. Sijui kama kuna mtu anapokea. Unapokea kitu kidogo. Na ndo sababu sisi tunaheshimiana sana, ni waadilifu sana, tunasikilizana sana. Yaani usitegemee kwamba utatugusa. Yaani hiyo biashara sahau. Yaani mimi niko tayari hiyo ndoa ivunjike ya kwangu, nimlinde Msamaria. Niko tayari ndoa yangu ivunjike, ama acha ndoa, uhai uondoke, nilinde maisha ya Msamaria na Ezekiel. Madamu ndo viongozi kwa sa. Kwa nini? In this story you are going to understand one thing. Mtajifunza uadilifu na faida gani. Mtasikia na mtafika time mtaelewa kwamba hii kumbe tunasali kanisa la design hii. We tangu umeanza chuo hujawahi kufundishwa kutumia Danieli 6 kwa viongozi? Uliwahi? Aliyewahi anyoshe mkono. Hayupo, na ndo imefichwa hiyo, hiyo ilifichwa, haijawahi tumika popote pale. It is today it is starting to work on this earth. Ni mara ya kwanza, na tafuteni kote, ni mara ya kwanza. Wengi wanatumia Kutoka kwa sababu ni vitu vidogo sana.
Na ndio maana naumia sana kuona Msamaria yupo kwenye retreat, sababu yako mafunuo mapana sana yanakuja wachungaji.